Kwa hiyo tunaingia hapa, tunaingia mashambani. Ndugu mtazamaji, tunaenda sasa kufuata mabaki ya mpunga. Mabaki baada ya kupiga ule mpunga, sasa kuna mabaki ambayo yanabakia. Nitakuonesha namna ambavyo tunatumia kama fursa kubwa, ambapo tunakabiliana vipi na changamoto ya ukame katika maeneo ambayo yana ukame kama mikoa hii ya kanda ya kati, hasa ukizungumzia Singida, Dodoma, Tabora, Geita kwa wastani kidogo ina ukame, lakini si kama maeneo mengine yenye ukame. Na tumetumia mbinu hii miaka mingi nenda rudi, ambapo tunatumia majani yale ya mabaki ya mpunga na kuyafanya kama matandazo yale ambayo huhifadhi unyevunyevu na kusaidia kutunza unyevunyevu nyakati zote zile ambapo jua linakuwa kali sana. Hapa sasa tumefika mashambani. Hapa ni mkoani Geita, hapa wilayani Chato, na hili lote unaloona mbele yako ni shamba na mbele kabisa ile ni hifadhi ya wanyama ambayo inasema inaitwa Burigi Chato. Lakini hii ni mbuga ambayo ni mashamba ya mpunga. Sasa kuanzia hapa ni mashamba yenye kilomita nyingi sana, hekta nyingi za mpunga, ambapo wakulima wengi, huu ni mwezi wa tano kuelekea wa sita, ambapo wakulima wengi sasa wameanza kuvuna, na sisi tunahitaji yale mabaki ya mpunga baada ya mavuno. Na hii leo sasa tumefika hapa shambani kwa ajili ya kwanza kupakia, kuchukua yale mabaki ambayo kwa wale ambao wameanza kuvuna mpunga, na sisi tunatumia yale mabaki ya mpunga katika kuhifadhi unyevunyevu. Ambatana nasi ukiona, ili uweze kuona namna tunavyoyakusanya yale mabaki ya mpunga yanafananaje, tunatumiaje pale shambani, na uweze kujionea namna ambavyo sasa majani yale ya mpunga yana maajabu makubwa. Mbali na kuhifadhi unyevunyevu, yanaweza kuhifadhi, yanaweza kusaidia katika kuhakikisha kwamba kuzuia magugu yasiote, lakini pia mabaki haya wakati wa mvua nyingi pia huzuia mmomonyoko wa udongo. Mabaki haya pia husaidia kupoza joto la udongo. Mabaki haya yana kazi nyingi sana katika ardhi ile, na pia hupunguza, ili kama mvua ikiwa nyingi sana yanapunguza upotevu wa madini katika udongo. Hebu ambatana nasi uweze kuona namna ambavyo tunakusanya yale mabaki ya mpunga na namna tunavyoyatumia shambani. Ambatana nasi mpaka mwisho. Karibu AJEFarms, mashamba yanayotembea. Kama bado hujasubscribe kwenye account yetu ya YouTube, hakikisha una subscribe mara moja ili kuweza kuona mambo mazuri, fursa mbalimbali na mbinu mbalimbali ambazo tunazitumia huku shambani kukabiliana na changamoto za kilimo kwa ujumla wake. Unaweza pia kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968. Na haya ni manyasi ya mpunga tayari ambayo yameshakatwa kama wiki moja hivi iliyopita. Tayari yamekatwa, mpunga umevunwa kutoka hapa kwenye haya, yamekatwa kwenye jaruba, naita jaruba, ambapo mpunga ulikuwa umestawi kama sehemu nyingine vile, kama hapa unaona hapa bado naona kama huwa haujavunwa bado, huu bado ni mpunga, lakini baada ya kukomaa mpunga huu na haina shida, haina shida, haina shida, haina shida brother. Sasa kama hii tayari hii ni mpunga ambao sasa unaelekea kukomaa, kama wiki mbili mbele utakomaa, na baada ya kukomaa sasa utavunwa. Huu hapa hatua kama hii ina maana umekomaa, si ndio? Huu umeshakauka, umeshakauka huu, labda wiki ijayo hivi na mashamba yote haya ni makubwa ya mpunga, lakini sisi hapa tunataka kukuonesha kwamba tunavyovuna, tunavyochukua yale mabaki. Baada ya kuvuna ule mpunga, basi una kuvuna kwa kukatwa na kubakiza. Unaona hapa ndipo ulipokatwa kama wiki moja hivi imepita, na mabaki haya yametumika sasa, mpunga ushaondolewa. Kawaida utaondolewa kama kwenye hivi kwenye na kubakiza nyasi kama hizi hapa. Hizi ni nyasi, mpunga ulikuwa hapo juu ulishapigwa, ushaondolewa na kupelekwa kwenye store. Sasa tunabaki na majani ambayo majani haya tunatumia kama nitavyokuonesha, tutayafunga vizuri kama hivi tunavyoyakusanya, yakusanye brother, kama tunavyokusanya na kuyapeleka kuyapakia katika trekta. Na unaona kama hivi yanakusanya sasa yale mabaki yaliyobakia, na yenyewe tunachukua na kuyahifadhi na kupeleka kule shambani ambapo baada ya muda nitakuelekeza namna ambavyo tunafanya, jinsi tunavyoyatumia na hatua kwa hatua. Hapa yamefungwa tayari na yamekusanywa tayari kama hivyo, unaona, na unaweza kufuatilia namna ambavyo tunayapeleka sasa shambani na kule shambani jinsi ambavyo Tunatumia katika matumizi ambayo zamani majani kama haya kabla ujio wa AJEFarms wengine waliyatumia kuwezekea nyumba, wengine wanatumia kubablia samaki wakati wa masika ambapo panakuwa hamna kuni, na wanatumia kama nishati ya kuchomea wale samaki, kubabua samaki ili wasiweze kuoza. Lakini pia wengine walikuwa wakiyateketeza shambani na kuyaunguza, na wengi hasa 90% ya majani haya miaka nenda rudi, majani haya yametumika yamechomwa kule kule mashambani, yanaunguziwa mashambani. Na hapa ndipo tunapobeba hiyo majani yenyewe, tunabeba kisha tunapeleka pale na kuyapakia katika tela la trekta, ambapo sasa tutayasafirisha mpaka huko shambani. Na ambatana nasi ili ujionee kila kitu, kila zile mbinu ambazo pengine hata hazifundishwi vyuoni. Haya masomo tumeyapata kwa uzoefu miaka mingi kufanya kazi mashambani kwa kipindi kirefu, ambapo tumeweza kubaini njia rahisi, teknolojia rahisi sana ambazo kwetu sisi ni zimetusaidia kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, ambapo hasa ukame unasemekana kuathiri sana kilimo nchini Tanzania. Hapa tayari inapakiwa kwenye trekta, ikishapakiwa kama hivi tutasafirisha mpaka shambani. Ambatana nasi mpaka shambani uweze kuona kile ambacho tunafanya kule shambani.
Tufuate kura hata mbili mbili na mimi nifuate. Eh? Kuleta fuate kura hata mawili mawili. Tuwe tuyazingie kwa tutembee. Tuwaziba hapo. Pale ameisha. Amebaki paka mara moja nikienda mimi. Hebu twende na wewe uende na nende tumkamalizia hapo tunakuja tunateremka kule chini.
Endelea tu kushusha tu kawaida. Hizi ndio namna tunavyo, ndugu mtazamaji, hapa ndio na tunavyotumia zile nyasi kutandaza, na tunahakikisha kwamba katika tuta lenyewe la mgomba, mgomba wenyewe ni huu hapa tunao utengenezea. Katika tuta lenyewe ni hili, tumetengeneza tuta la duara kuzunguka mgomba na ni kama futi 2 kutoka kwenye shina la mgomba. Kutoka shina la mgomba mpaka tuta lenyewe upana wake ni futi 2. Na ambapo sasa tunachukua zile nyasi tunafunika lile tuta, kwa sababu lengo letu hapa ni kuhifadhi maji katika huu mmea, na hivyo tukiwa na mmea ukiwa na maji, na maana utakuwa kwa haraka na utaweza kuhimili kipindi cha ukame, kwa sababu katika mikoa mingi mwezi wa 6 na wa 7 wa 8, hii ni kipindi miezi mitatu, hii ni kipindi ambacho hakika ni kipindi ambacho kunakuwa na jua kali sana, tofauti na mikoa mingine ile ya Kagera na Moshi, Kilimanjaro, lakini mikoa mingine kama kanda ya kati basi huwa kuna changamoto kubwa sana. Unaona tunapochukua nyasi tunafunika, naomba uweke tena nyingine hapa. Tunalifunika tuta lote kama hivyo, na maana na hapa tena kufunikia, tunafunika tuta kwa lengo moja. Sogeza hizi nyasi huku, tunafunika tuta hili kama unavyoona tayari. Tuta hili unavyoona limefunikwa lote sasa. Mgomba upo pale katikati na huku kote kuzunguka futi 2 kutoka kwenye shina zimefunikwa, na hapa tutachukua maji na kila mmea katika kwa mwezi mmoja utapata angalau lita 10 za maji, ambapo nilikuonesha hapo katika kipindi kilichopita kwamba tumeshakuwa tumechimba mabwawa ambayo tulivuna maji ya mvua wakati kipindi cha mvua nyingi, na yale maji tutatumia kipindi cha miezi mitatu. Tumechimba mabwawa makubwa matatu, naona tunavyofunikia yale mabwawa makubwa matatu Tutakuwa tuna mabwawa makubwa manne ambapo tutakuwa tuna kila bwawa ina ukubwa wa mita 20 kwa urefu na upana wa mita 7, lakini kina cha futi 10 kwenda chini. Na tumevuna maji kwa njia ya mteremko. Yale maji tutakuwa tunachukua tunachota kwa kutumia ndoo. Unaweza kutumia njia mbalimbali, mfano mitaro ama ndoo, lakini ndoo inafanya matumizi ya maji kwa machache. Kwa hiyo tutatumia ndoo, ambapo kila mmea tutatumia ndoo za lita 10 10, ambapo ni wastani wa ndoo 10 kwa mwezi, lita 10, ina maana ndoo ya lita 10 tutakuwa kila mmea unahitaji kweli lita 100 kwa mwezi, na maana ndoo 10 katika mwezi mmoja. Pale utafanya marekebisho katika, si kwamba utatumia lita 10 kwa mwezi, hapana. Unatumia lita 100 kwa mmea mmoja kwa mwezi mmoja. Ina maana kadria utakuwa na miche mingapi, na ufanye hesabu kuangalia maji utahifadhi kiasi gani, nayo maji je yatakutosha kufanya kumwagilia wakati wa kiangazi. Hii ndivyo tunavyofanya, na hii ni maarifa nje ya kazi ya hii manyasi. Kuna kazi nyingine ya nyasi hizi. Itazuia magugu kuota eneo hili, lakini pia itazuia wakati wa mvua nyingi, inaweza kuzuia pia mmomonyoko wa udongo usiweze kuchukua virutubisho ama kuchukua virutubisho ambavyo viko kwenye udongo. Akisha wakati wa kufunika tunaacha umbali kidogo kutoka kwenye shina lenyewe ili kuhakikisha kwamba wadudu wasiweze kujificha na kuharibu migomba. Kwa hiyo kunakuwa na kama sentimita 30 kuzunguka shina la mgomba kama unavyoona hapa. Naona kazi yetu inakuwa hivyo, inaendelea kwa migomba yote ambayo ipo hapa tayari. Tutakwenda kufanya kazi hii kwa siku ya leo, ambapo tutakuwa tunafunikia kila shina. Unaona kila shina tutalifunikia, ambapo tutafunika ile duara ile. Unaiona duara yenyewe ni tuta lenye duara ambao kuzunguka shina. Kwa kila mmea tutafanya kazi hiyo kwa kutwa nzima ya leo. Ni kama wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, nasisitiza usubscribe kwenye account yetu ya YouTube ili uweze kujifunza zaidi maarifa mbalimbali kutokana yale ambayo tumejifunza kwa miaka mingi na uzoefu mkubwa sana ambao tuko nao katika kilimo. Unaweza pia ukauliza swali chini ya video hii. Unaweza pia ukatu WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968. Kazi yetu leo ni kufunikia humu kote, na ili kuhifadhi maji, kuzuia mmomonyoko wa udongo wakati wa mvua kali, kuzuia magugu, zile manyasi ambayo nimekuonesha kwamba maeneo mengine yanachomwa, yanatupwa, lakini hakika ukiyatumia hasa maeneo yenye ukame utaweza kupita kipindi cha ukame na hivyo kupunguza gharama za umwagiliaji, si kwenye migomba tu na hata kwenye mimea mingine. Karibu AJEFarms, mashamba yanayotembea. Karibu sana.